Na chama cha kushughulikia maslahi ya watu walio na matatizo ya kusikia humu nchini kimeshirikiana na wakfu wa Coca-Cola kuwafadhili zaidi ya wanachama 15,000 hususan wanawake na vijana katika kaunti tano kupata maarifa ya kujitegemea maishani. Kupitia mpango huo, vijana na wanawake katika kaunti za Embu, Meru, Migori, Vihiga na Nyamira watapokea mafunzo kuhusu usimamizi wa masuala ya fedha, ujasiriamali, kuboresha utendakazi na ujuzi wa ajira.
You are here today because God sent you here.
Mkurugenzi wa mahusiano na mawasiliano wa chama cha kuwawezesha watu walio na matatizo ya kusikia Mercy Jeremi alisema mafunzo hayo yatawasaidia walionufaika kubuni na kuendeleza biashara ndogo kwa minajili ya kujitegemea.
We give them a chance to rely on themselves and work for themselves and as well as their families.
Alisema kaunti hizo zilichaguliwa kutokana na idadi kubwa ya watu walio na ulemavu mbalimbali.
And these counties have been selected because due to their high numbers of persons living with disabilities, and DESK and Coca-Cola aim to economically empower them to be self-reliable and get rid of the culture of self-reliance among deaf people in Kenya.
Mmoja walionufaika na mpango huo pamoja na afisa mmoja kutoka tawi la chama hicho la Embu, Purity Kagendo, alisema wao hukabiliana na changamoto kadhaa vikiwemo viwango vya chini vya elimu na nafasi za ajira kutokana na changamoto za kuwasiliana na wenzao.
People view deaf people as if they can't do anything. They are just there to depend on others. You should also accept our condition. We are born, yes, deaf, yes, but we have the ability to do other things.
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.